Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema upendano wa ndugu na udumu katika kiini cha upendo, mambo mema yanatokea. Huwezi kutenda mema kama umejaa chuki. Ukijaa chuki utalipa kisasi. Utasema kwa huyo mtu kila jambo baya, kwa kuwa umejaa kisasi. Huwezi kutenda mambo mema ukiwa una roho ya kusamehe. Yesu Kristo mwenyewe alitufia ili sisi tusamehewe. Lakini ukikaa na kitu moyoni, una roho ya kusamehe, huwezi kutenda mema. Maana huyo uliombeba huwezi kumkalia mema hata wakati mmoja. Lakini tunasahau kwamba Biblia inasema nini? Biblia inasema kwenye Injili ya Mathayo ule mlango wa 6 mstari wa 14 na wa 15, kama ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hato wasamehe ninyi makosa yenu. Ni nani anayeweza kusema mimi nastahili kusimama mbele ya kiti cha hukumu wala sihitaji msamaha? Nani anayeweza kusema maneno hayo? Na kama hatuwezi kusema maneno hayo, tunaambiwa tutende mema ili tuwe matajiri katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa roho. Na ili tutende mema ni lazima tuanze na mioyo yetu, iwe mioyo inaachilia, iwe ni mioyo inayobeba msamaha, mioyo inayobeba toba, mioyo ya kutenda mema haina majungu, watu wa Mungu. Mioyo ya kutenda mema haina maneno maneno, haisengenyi. Mioyo ya kutenda mema ni mioyo iliyojaa unyenyekevu, iliyojaa kujishusha, iliyojaa kujikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyumba zenu na zibarikiwe na Bwana. Na Mungu anatamani nyumba zetu zibarikiwe. Mungu hajawahi kuachilia hata siku moja neno la kumharibu mtu wala mtu kuwa masikini wala kuteseka. Siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema tu. Anatuwazia yaliyo juu, anatuwazia yaliyo mazuri. Ila sisi wenyewe ndio ambao tunashindwa kusimama katika lile kusudi la Mungu. Anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kushirikiana, wawe tayari kutoa mali zao wakishirikiana na wengine kwa moyo. Sasa kuna katuni moja kule, wale nini wanaita nini wale wachekeshaji. Unaweza ukafikiri wanachekesha, lakini wanatuma ujumbe ulioko kwenye jamii. Wanasema sadaka change, si ndio? Eh? Sadaka nini? Sadaka nini? Change. Watu 300 wakitoa milioni 1, unafikiri ni shilingi ngapi ukigawanya hapo uliompa Mungu? Sadaka ni nini? Change. Alafu unategemea Mungu akubariki nini? Nyumba. Anasema niko pale. Unaweza ukafikiri ni kichekesho, lakini kumbe tunajifungia baraka. Tunajifungia baraka. Wanasema sadaka 300, sadaka buku, sadaka buku mbili. Alafu subiri Mungu akubariki gorofa. Utapigia wengine maneno, utasema wameiba, utasema wameloga, utasema wamechaiwa, utawaita Freemason, utakaa pale watanyanyuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Wako ambao wanaitwa vierere kwa kuwa wanatangulia wengine kutoa kanisani. Ukiitwa kierere kwa sababu umemtolea Kristo, tena ringa, ruka, cheza kwa kuwa umekuwa kierere wa Yesu. Hakuna mwingine anayeweza kukuinua zaidi ya Kristo. Yeye peke yake ndiye anayeweza kukuinua. Kama yeye ndiye anayeweza kukuinua, kama yeye ndiye anayekubariki, kama yeye ndiye anayekupa neema, ni kwa nini uogope kumtumikia kwa moyo? Anasema wawe tayari. Utayari sio wa kusukumwa, no. Wawe tayari, wafunguke, wajue, watambue kwamba tunapaswa kutoa. Wawe tayari kutoa mali zao. Soma hilo neno la kitabu cha Timotheo. Washirikiane na wengine kwa moyo, kwa moyo, kwa hiari, kwa kupenda, huku wakijiwekea akiba iwe msingi kwa wakati ujao. Kumbe kila ambacho unakifanya Akiba mbele za Mungu. Haleluya! Ni akiba mbele za Mungu. Mungu alikumbuka sadaka ya Kornelio, akakumbuka na sala za Kornelio. Hapo ndipo ambako tunaendea baraka za nyumba zetu, kwamba Mungu akakumbuke mahitaji yetu, Mungu akakumbuke sala zetu, Mungu akakumbuke maombi yetu. Hakukumbuka tu sala na maombi ya Kornelio, alikumbuka na sadaka zake zilipiga kelele katika kiti cha enzi, zikaambatana na mahitaji ya Kornelio, akamtokea akamjibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukitaka kuzungumza habari ya baraka za nyumba zetu, tuzungumze habari ya kutumika mbele za Mungu kwa unyenyekevu, tukianza kule kwenye familia zetu, tukionyesha mioyo ya toba na msamaha, tukionyesha unyenyekevu, tuache kuonea yatima, tuache kuonea wajane, tuache kudhulumu, tuache kuwanyoshea watu vidole bila sababu. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ambao utatukweza kwa wakati wake, usiopungua kitu chochote, usiopungua neno lolote, unaotuinua kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema na ndoa iheshimiwe na kila mtu. Anazungumza habari ya baraka za nyumba. Katika eneo hilo anataja ndoa iheshimiwe. Ili ndoa yako iheshimiwe, ni lazima ujiheshimu wewe wa kwanza. Ukishindwa kujiheshimu, hakuna mtu atakaye kuheshimu. Na ili uweze kujiheshimu, ni lazima utathmini kuanzia kinywa chako unachozungumza mpaka unavyotembea. Kuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mume wangu hanipendi, si ndio? Eh? Lakini the way unavyompokea akija nyumbani inatosha kudhihirisha kwamba anapaswa asikupende. Unavyozungumza naye tu inaonyesha wazi kabisa huyu sio kichwa cha nyumba. Umeshamdharau, una ile heshima ya kuzungumza na kichwa, kisa Mungu amekupa kikoba. Mungu amekupa kazi nzuri. Mungu amekupa vikundi kadha wa kadha vya kuweza kukupatia kuweza kupata hela ya mara moja. Ukifika hapo unasema, kwani ananisaidia nini? Unaondoa ile maana halisi ya Mungu kumuumba mwanamume kuwa kichwa cha familia, kuwa kiongozi. Biblia inasema kiongozi akianguka na wengine wote wataanguka nyuma yake. Biblia inasema akitaka kuua kanisa anampiga mchungaji, alafu anapiga na kundi lake. Kwa hiyo baba akipigwa usifikiri ni furaha, maana yake umeua uzao. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ili amani ikae katika ndoa yako. Ni lazima ujifunze kunyenyekea, na wanaume wajifunze kuomba msamaha pale wanakokosea, na wanawake wakiomba msamaha wajifunze kupokea msamaha, kwa maana anaweza akasema nimekusamehe, kesho atakuhesabia tangu uliofanya mwaka juzi. Ndoa zetu ziheshimiwe na kila mtu, nyumba zetu barikiwa na Bwana. Amani ya nyumba yako ni wewe unaitengeneza. Amani ya nafsi yako unaitengeneza mwenyewe. Magonjwa unajiletea mwenyewe, maumivu ya nafsi unajiletea mwenyewe. Lakini ukiamua kuishi kama Biblia inavyoelekeza, hautaumia.
Mwanamke anaona shida akilipa ada ya mtoto kwamba mwanamume kaniachia. Biblia inasemaje kwa mwanamke aliyoko kwenye kitabu cha Mithali 31? Inamtaja yule mwanamke kama mchapakazi, kama mpambanaji, kama mtafuta chakula cha familia, kama aliyejenga mji wake, anaamka kabla usingizi haujaisha. Siku hizi kuna familia ambazo wanaume wanaamka, wanawake wamelala. Anajiandalia nguo mwenyewe, afu nasema aendi kanisani. Anajipasia mwenyewe, anajiandalia chai mwenyewe, anajiwekea maji bafuni ya kuoga mwenyewe. Halafu unasema hanipendi, hanitunzi, hanijali. Mtoto wangu kameramani wangu hapa basi kwa ananiambia, mama, kitaka kulala baba, wewe nyenyekea tu. Mimi nikitaka naenda kuchukua hata sasa hivi. Yaani hata watoto wanaweza kukushinda, napewa upewe kwa sababu unafanya ubabe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nyumba zetu zibarikiwe na Bwana. Ili Mungu ashuke kwenye nyumba zetu, aachilie baraka zake, ni lazima tumruhusu. Tufungue milango ya amani katika nyumba zetu. Tufungue milango ya kutangaziana misamaha. Tukubali kuishi kama Biblia inavyosema. Ni mwanamke, kubali wewe ni msaidizi. Msaidizi una maana ya kudharauliwa. Msaidizi una maana ya kwamba uko chini. Msaidizi una maana ya kwamba ufai. Msaidizi una mamlaka kama alionayo yule mwingine akiwa hayupo. Wewe unasimama kama kiongozi wa nyumba. Akiwepo unampa heshima yake kama kiongozi wa nyumba, na wewe unakuwa kiongozi wa nyumba namba 2. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukiweza kuishi maisha ya kutenda mema. Tukizungumza habari ya kutenda mema ni pamoja na kuwakania wenzetu mema, pamoja na kutokuwatangaza wenzetu vibaya. Mtu anatoka nyumbani kwake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Malaki ule mlango wa 2 mstari wa 14 ya kwamba mimi nimekuwa shahidi kati ya mke wako, kati ya mume wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana. Ukisema unatenda mema huwezi kuondoka kwenu ukaenda kwa wazazi wake ukaenda kusema maneno mabaya, utapiga magoti, utaomba msamaha, mtamaliza. Kisha mfunua nguo kwa wazazi, unategemea akirudi upendo unakuwepo pale pale. Ni ngumu sana. Tunatafuta baraka ya nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunatafuta Mungu atubariki. Ili Mungu atubariki, kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya, ikiwemo kuishi sawasawa na neno la Mungu na kusudi la Mungu katika maisha yetu, ikiwemo kuishi maisha ya msamaha na kusamehe wengine, ikiwemo kuishi maisha ya kumtumikia Mungu kwa moyo, tena tukitoa sawasawa na alivyotubariki. Ukiiba kwa Mungu unategemea utainukaje? Kuna watu wanaiba, nasema mimi sio mwizi tena, nikikuta jambazi na mchoma kabisa, wakati anamwibia Mungu. Sasa anayemwibia Mungu na anayemwibia mwanadamu yupi wa kuchoma? Biblia imesema usile sadaka ya fungu la kumi katika maongeo ya nyumba yako. Tunakula na tukija pale tunatoa iliyoko siku hiyo, hatupigi mahesabu ya vile vipato vyetu tukaleta kweli asilimia fungu la kumi. Biblia inasema mkono ukitoa mkono usijue, lakini Hiyo Injili. Wakila vibaya cha Mungu awapige wae kuhusu umetoa, subiri baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani huo ndio ukweli, hakuna lingine. Hakuna haja ya kuficha. Huo ndio ukweli, hata tunasimama na neno. Ukisema sitoi kwa sababu nikitoa watumishi watatumia, maana yake hao watumishi, uniambie lini ulimuona Mungu amesimama hapa, sio kamba anakaa ndani yao alafu anakuletea wewe baraka. Na kama Mungu amewatuma nendeni mkaniwakilisha, alafu ukasema Mungu anakula, alafu Mungu anakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ubarikiwe, mimi nilijifunza kutoa. Na nilijifunzia Lutheran. Mimi nilizaliwa Katoliki. Lakini nilipoingia Lutheran nilikutana na bahasha za ahadi. Ile bahasha imesema andika utakachomtolea Mungu kwa mwaka mzima. Wakati huo nilikuwa mwanafunzi. Nikaandika shilingi 500. Nikijua kwa mwaka ni shilingi 52,000. Lakini ile 500 ilikuwa inanitesa kuliko unavyofikiri. Nilikuwa hata nikienda nikirudi, kuna Jumapili sijaingia kanisani, nitateseka, nitateseka mpaka nitaenda kwenye mashamba watu waliovuna mahindi kuokota yale yanayobaki, nitauza nipige sadaka yako. We imagine hapo ni mtu anatafuta ili aweze kusema na Mungu, alafu we Mungu amekupa, alafu unaizuia, unasema italiwa. Utainukaje? Utabarikiwaje? Utafikaje mbali? Utapigaje hatua? Utakuwa na nini cha kumdai Mungu? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya 43 mstari wa 26, nikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kila kitu ambacho mwanadamu anapaswa kukipata duniani ni haki yake. Maisha marefu na mazuri ni haki yako, maana Biblia imezungumza katika Zaburi ya 128 kwamba utaona wana wa wanao. Kwa habari ya kukatishwa maisha haipo kwenye ahadi za Mungu. Lakini pia kujenga nyumba nzuri ni haki yako, maana Mungu ameahidi kwenye Kumbukumbu la Torati 18 ya kwamba utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Lakini kuishi maisha mazuri na kupata utajiri ni ahadi ya Mungu, maana aliahidi kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba mimi ndiye ambaye niwapae nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huyo huyo ndiye anayesema utoe kwa moyo, ushirikiane na wengine, usirudi nyuma katika kumtolea, usitoe kwa uchoyo, usitoe kwa manunguniko, usitoe kwa kuumia, usitoe kwa kujiuliza uliza. Toa kwa moyo, mshukuru Mungu, yeye anakufuata na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mtu yoyote anayejua nini maana ya baraka ya Mungu ataumia kutafakari nimtolee Mungu nini, na atakapotoa atamshukuru Mungu kwa kumwezesha kutoa. Ataondoka, ataenda kwenye kazi yake, atamwambia Mungu, na kukumbusha sadaka niliyokutolea kwenye hii kazi yangu. Mungu lazima amuone. Lakini yule anayerudi kuna maneno kufuatilia ile sadaka, Mungu badala ya kumjali kumjibu, anampiga. Na tusipopona hatutapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema nyumba zetu zibarikiwe na Bwana. Nyumba yako ikibarikiwa na Bwana, amani ya Kristo itakufunika. Ulinzi wa Mungu utakufunika kila uendako. Kazi yako itafunikwa. Unapopita barabarani hautapatwa na ajali, maana mguso wa Mungu unatembea pamoja na wewe. Adui akikutafuta hata kupata, maana ahadi ya Mungu kwa wanaomtumikia, Na siku zote Mungu anatazama neno lake na kulitimiza. Anasema mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza, na kamwe halitanirudia bure. Alilitimize lile ambalo nimekusudia litende. Kwa Mungu akikusudia litatenda. Kitabu kile cha waraka tulichosoma kutoka Injili ya Marko, anazungumza habari ya Yesu kwenda Kapernaum. Yesu alipokwenda, alienda makutano wakawa wamejaa, akawepo mtu ambaye amepooza. Ndugu zake wakatamani aponywe, lakini hawana njia ya kupita ili waweze kumfikia Yesu. Walichokifanya wale waliamini kwanza ndani ya mioyo yao kwamba Yesu anaweza kuponya. Baada ya kuamini ndani ya mioyo yao, wakatengeneza njia ya kwamba tukate juu, tumshushe katikati pale, hakika akifika tu pale tunaamini kwamba ataponywa. Wapendwa watu wa Mungu, imani zetu ni kiini cha kupokea baraka za Mungu. Tumwombe Mungu atusaidie tuishi katika imani iliyo hai. Na waliposhusha yule mtu akafika chini, jambo la kwanza ambayo Yesu alilifanya, alimwambia umesamehewa dhambi zako. Alimtangazia msamaha wa nafsi yake. Na ndio maana nikakwambia kiini cha mafanikio ni toba na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ni toba na unyenyekevu. Alihakikisha kwamba ameponya roho, ameponya nafsi, ameponya moyo wake. Na ndipo ambapo akamwambia nyanyua godoro lako uondoke. Mpendwa mtu wa Mungu, shida ulio nayo, mateso uliopitia, mahali popote ambapo unatamani Mungu akapafanyie njia, kama alivyomwambia mtu huyu aliyepooza, nyanyua godoro lako ukaondoke, na shida yako ikaondoke katika mwaka huu wa 2026, ukaishi katika furaha ya Kristo katika jina la Yesu. Yale yaliyoshindikana 2025, Mungu akakamilishe 2026. Wale waliofikiri kwamba utabaki katika mahangaiko na kuumia, 2026 Mungu akajidhihirishe na mkono wa Mungu ukaonekana. Hatua zako Mungu akatembee nazo, na kazi ya mikono yako Mungu akaithibitishe sasa na neno la mwaka. Na siku zote akatangulie na watu wake kila mnakokwenda, mkaione furaha ya kumtumikia Mungu. Amen.
Neno lako